Naitwa Joyce Asheli Madima. Kwa kweli huyu mtoto anapitia changamoto nyingi sana, kwa sababu hapo alipo kila mtoto mwenzie anamuogopa. Akicheza naye anaogopa labda anaweza akabadilika, akamzuru au namna gani vipi, in short tu wanamuogopa hata kucheza naye. Kwa hiyo muda mwingi anakaa peke yake, utakuta muda mwingine mamake akiwa hayupo anajiharibia, hamna anayemgusa. Hata sisi majirani muda mwingine tunakuwa kama tunaogopa kutokana na hali ambayo mtoto anapitia na anayoipata na kubadilika badilika kwake. Maajabu ni yapo kutoka, yani maajabu mojawapo ni kwamba mtoto muda mwingine anabadilika. Anakauka, utakuta muda mwingine yani anakauka, macho anatoa, yani anakauka kabisa, anakuwa kama kuni. Alafu anabadilika, macho anakuwa ya ajabu. Alafu muda mwingine au wanaochunga ng'ombe muda mwingine wakienda huko mashambani wanakutana na mtoto mzima anatembea kabisa na anaongea. Lakini ukija nyumbani mtoto yupo haongei, hatembei, haoni. Sasa tunakuwa tunashangaa hii ni hali ya namna gani? Kwa kweli inatupa uoga, hata kumshika mtoto kwa kweli tunaogopa katika hali ya kawaida. Kwa binafsi nashauri labda taasisi ya dini wajaribu hebu kumuombea huyu mtoto, kwa sababu kama ni upande wa hospitali wamesema mtoto hana tatizo, umeona? Sasa itakuwa nini? Labda tu ni maombi zaidi yanahitajika kwa huyu mtoto ili aweze kufunguliwa, kama kuna kifungo amefungwa, ili aweze kufunguliwa akae sawa, angalau mamake naye kidogo aishi kama maisha anayoishi watu wengine, kwa sababu hapo alipo mamake haendi popote, hasafiri, kwa sababu atasafirije mtoto yuko hivi? Hata kazi zake anashindwa kufanya vizuri, kulima kwenyewe analima kidogo kutokana na hali ya mtoto, hawezi kumwacha muda mwingi akiwa peke yake. Hata kuhusu swala la usafiri, muda mwingine mfano akiumwa, maana anaumwa mara kwa mara, wakimuita labda pikipiki wampakie wampeleke hata zahanati, wanaogopa kwa kweli kutokana na hali ya mtoto inavyokuwa inabadilika badilika na jinsi anavyokuwa. Kila binadamu yoyote yani lazima aogope hicho kipengele.
Mkoi TV.